الديار تباركت الديار تباركت الديار تباركت الديار تباركت الديار تباركت الديار.
Assalamu alaikum warahmatullah. Leo nimebahatika kupata ugeni mkubwa kabisa, ugeni wa Mwenyezi Mungu. Wageni hawa mashekh ambao watatambulisha lengo la wao kuweza kuja hapa. Yangu matumaini tuungane pamoja katika kuyapata na kuyajua haya, nini ambacho kimekusudiwa. Kushoto kwangu naye Sheikh Abalqaasim ambaye yeye muda mchache tu nitamkaribisha na ataongea aim ama azma ya kuja hapa Albayan Dua Center. Lakini pia kulia kwangu niko na Sheikh Ibrahim, naye pia muda utakapofika ataongea ya Sheikh Ibrahim. Ni upande wako sasa.
Kijana huyu Sheikh Sharif Said John Edward alizaliwa katika ile familia ya Kikristo ambayo ni familia ya kikereketwa, yani Wakristo wale ambao wenye imani kali ya Kikristo. Kwa hiyo hawa akazaliwa kijana huyu. Kijana huyu Sheikh Sharif Said John Edward alizaliwa katika hospitali ya Mount Meru, na hichi ambacho nimekamata mkononi ni cheti chake cha kuzaliwa. Na katika cheti hichi cha kuzaliwa unaweza ukaona kuna tofauti kidogo, kwa sababu katika cheti cha kuzaliwa, kwa maana jina lake alifahamika kwa jina la Joseph John Edward kama ambavyo cheti chake cha kuzaliwa kimeandikwa, na jina la mama yake ni Rosi Melita Kahaya, na jina la baba yake ni John Edward, na mtaa au kijiji alichozaliwa ni Mererani, na jina la balozi alikuwa anaitwa Mzee Analieli. Analieli ndo alikuwa balozi wa mtaa wao. Kwa hiyo kiufupi, Sheikh Sharif Said John Edward kama ambavyo unaona amezaliwa katika familia ya Kikristo na yeye mwenyewe akapewa jina hilo. Wakati anazaliwa maajabu makubwa sana yalitokea. Muda wa kueleza maajabu yote siwezi kueleza, lakini alionekana akiwa anasoma maneno ya Kiarabu na familia yake, wao wakawa hawaelewi kwamba haya maneno anayasema ni maneno gani, ya lugha gani. Jambo hili liliwastaajabisha sana, mpaka ikafika pahala wazazi wakaamua kumpeleka mpaka kwenye maombi kanisani, akawa anaombewa katika kanisa la Moyo kule jijini Arusha. Kwa akawa anaombewa, lakini kila akiombewa mtoto huyu alikuwa analia sana, analia sana, wakati mwingine analala usingizi kabisa. Kwa hiyo hali ile iliwatisha mpaka matokeo yake Sheikh Sharif Said John Edward akapelekwa mpaka kwa mashekhe akiwemo almarhum Sheikh Shiraji alikuwa imamu mkuu wa msikiti wa Ngarenaro. Alipofikishwa pale akamsikiliza imamu, na baada ya kumsikiliza Sheikh Shiraji akamwambia huyu mtoto anachokisoma ni aya za Qur'ani, na huyu mtoto atakuwa Mwenyezi Mungu amempa karama na maajabu. Na hapo alikutana na mashekhe mbalimbali. Mmoja wa mashekhe ambaye walimchukua kipindi hicho cha udogo alikuwa ni Shekhe Ilali Sheweji Kipozeo almaarufu Sheikh Kipozeo. Lakini pia mwingine ambaye pia alimchukua pia alipokuwa mdogo na kuzunguka naye alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam hivi sasa ambaye anaitwa Shekhe Alhadi Musa Sali. Yeye ndio ambao hao ni mashekhe tu, baadhi ya mashekhe, lakini wako kina Shekhe Ismaili Hussein Ismaili Feruzi na wengine wengi. Kwa hiyo Sheikh Sharif Said John Edward alianza kufanya dawa maeneo mbalimbali akitangaza Uislamu na maelfu ya watu walikuwa wakiingia katika dini. Lakini kubwa zaidi alikuwa akiwafanyia watu dua, akiwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu juu ya matatizo, watu ambao wamekata tamaa, matatizo makubwa yamewashikika, watu wakawa wanafunguliwa matatizo. Lakini Sheikh Sharifu aliweza kuonana na marais mbalimbali duniani. Hapa mkononi hizi ni picha mbalimbali za Sheikh Sharif Said John Edward akiwa toka mtoto mdogo, na hapa unaona hii picha akiwa na Rais Bakili Muluzi katika nchi ya Malawi Ikulu. Kwa hiyo ni picha nyingi sana. Hii picha pia akiwa na rais nchini Msumbiji Joaquim Chissano. Kwa hiyo akiwa na marais wengi, ameweza kuzunguka nchi mbalimbali duniani akifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi walikuwa wakislimu, lakini maajabu makubwa, watu wengi walikuwa wakipona magonjwa yao. Lakini Sheikh Sharif Said John Edward baada ya hapo alienda, alipokuwa nchini Malawi alimfanyia dua rais wa pale nchini Msumbiji, alimfanyia dua mke wa rais Joaquim Chissano, na Mungu akasaidia akawa amepata manafuu. Ndipo alipopewa ofa kijana huyu ya kwenda kusoma nchini South Africa. Kwa hiyo miaka mingi Tanzania alikuwa haonekani kwa sababu alikwenda masomoni nchini South Africa. Hivi vyote ambavyo unaona ndugu mtazamaji nimekamata mkononi hivi ni vyeti vyake. Hichi ambacho nimeshika ni certificate yake ya chuo kikuu ambayo hiyo hapa mkononi mwangu ambayo nimeikamata hapa BBT certificate ya chuo kikuu mbalimbali ambazo alikuwa akizipata. Lakini pia mkononi mwangu pia hichi ambacho pia nimekikamata hapa ni cheti chake pia, hichi ni cheti chake ambacho ni mtihani wa chuo kikuu Al-Azhar Sharif Misri, ambacho na huu pia ni mtihani wa chuo kikuu cha Kiislamu Al-Azhar Sharif Misri. Lakini pia hichi ni cheti chake cha form 4 Darul Ulumi Pretoria, cheti chake cha form 4. Lakini pia Hichi ambacho nimeshika, ilifanyika mashindano makubwa nchini South Africa yalokusanyisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali, wanafunzi yakakusanya pamoja Sheikh Sharif Said John cha kutoa lecture kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Sheikh Sharif Said John Edward aliweza kuibuka mshindi, akaibuka mshindi nambari 1, akapewa certificate hii ya kutunukiwa kama mshindi nambari 1. Kwa sababu maajabu ya Sheikh Sharif ni kwamba elimu ya kusoma miaka 4 yeye alikuwa anaisoma miaka 2. Elimu ya kusoma miaka 3 yeye alikuwa anasoma mwaka mmoja. Haya alikuwa ni maajabu, ndio maana unaona ana vyeti vingi lakini bado ni mtoto mdogo. Elimu ambayo pengine mtu alitakiwa isome kwa muda wa miaka zaidi ya 20, yeye ameisoma kwa muda wa miaka 8. Kwa hiyo unaweza ukaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Sheikh Sharif aliweza kukutana kwenye mashindano makubwa yalokusanya zaidi ya shule 400, mashindano ambayo yalitafuta mshindi wa kutoa lecture kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo Sheikh Sharifu akaibuka mshindi na kuzawadiwa akiwa Pretoria nchini South Africa, akazawadiwa kikombe hichi ambacho ninakuonesha. Huyu ndio Sheikh Sharif Said John Edward. Lakini pia alipokuwa nchini Malawi, unaona hivi vikombe ambavyo unaviona mbele yako hapa. Kikombe hichi kina picha yake akiwa mtoto mdogo kabisa nchini Malawi. Wakati yuko nchini Malawi, alipokuwa akifanya zile dua watu wakifanikiwa, ikafika pahala watu wakasema tunawezaje na sisi tukampata huyu kijana Sheikh Sharif, tuwe tunamkumbuka hata kama akiondoka. Wakaenda kwenye kiwanda wakatengeneza vikombe hivi vya udongo vyenye picha ya Sheikh Sharif Said John Edward ili iwe kumbukumbu kuweza kumkumbuka Sheikh Sharif Said John Edward. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuonesha dunia kwamba ni ukweli wa namna gani Uislamu ni dini ya kweli kwa kiwango gani. Ndio maana akamtoa mtoto kutoka kwenye familia ambayo si ya Kiislamu ili aje kutangaza Uislamu. Lakini wako viongozi wengi hata hapa nchini kwetu Tanzania wamefanyiwa dua na Sheikh Sharif Said John Edward. Wengine hivi sasa ni mawaziri, wengine ni viongozi mbalimbali katika nyadhifa mbalimbali wamefanikiwa. Sasa Sheikh Sharif Said John Edward ndio huyu kijana akishirikiana na mashehe kutoka Zanzibar na wengine kutoka Lamu nchini Kenya, wanajiandaa kwa pamoja kukuandalia sasa shughuli kubwa sana ambayo itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wameandaa dua za aina mbili. Sheikh Abalqaasim atazieleza vizuri, lakini wameandaa kubwa mbili, dua kubwa mbili ambayo ni dua ya Alwiqaya. Wameiandaa dua ya Alwiqaya kwa maana ya dua ya kinga, ya kuwakinga watu na majanga mbalimbali na kuondolea matatizo ya aina mbalimbali. Lakini pia na dua kubwa ya Ahlul Badri ambayo ni dua ambayo imelenga hasa kuhakikisha kuondolea watu wale ambao kuondolea maadui, kwa maana wale watu ambao wanawafanyia watu ubaya, ili ule ubaya uweze kurudi kwa wale watu ambao wanawafanyia. Haya ameandaa Sheikh Sharifu. Lakini siku hiyo pia kutakuwa kuna vichinjo, kwa maana ya kwamba zitachinjwa ng'ombe mbalimbali. Lengo la kuchinja, tunao mayatima, tunao wajane, hawa ni watu ambao pia tunahitaji kuwakumbuka. Kwa katika kuwakumbuka kwetu siku hiyo tukaamua tutachinja wanyama hawa ng'ombe, ili baada ya kuwachinja watagawiwa katika vituo mbalimbali ili iwe sehemu ya kafara. Kwa hiyo kiufupi hapa nilikuwa najaribu kukupa historia ya Sheikh Sharifu Said John Edward.
Nikushukuru Sheikh Ibrahim, lakini kabla sijahamia upande wa pili, tunaona historia ya Sheikh Saidi kwamba amesoma Pretoria.
Naam. Naam.
Labda kipi ambacho kwa faida tu ya mtazamaji, kwa nini hakusomea Tanzania? Labda tunaona vyeti vyake vingi ni kutoka Pretoria.
Vizuri sana, kama nilivyosema mwanzo, Sheikh Sharif Said John Edward alipokuwa katika nchi ya Msumbiji aliitwa na Rais Joaquim Chissano akafanya dua pamoja na Wahindi mbalimbali wafanya dua. Kutokana na yale matokeo ya dua akaulizwa kwamba ni faida gani, unataka nini tukufanyie? Kitu gani ambacho tukikufanyia? Akasema mimi nataka nisome kama watoto wenzangu. Yani alikuwa anatamani kuona wale watoto wanapokwenda shule wanarudi, kwa hiyo akaona na yeye anatamani na yeye aende shule anarudi kama watoto wengine. Ndio akaulizwa unataka nchi gani? Akawaambia basi kesho nitakwambieni. Walipolala kesho yake asubuhi ndio akaenda akawaambia kwamba mimi nataka nisome South Africa Darul Ulumi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo alichagua shule ile. Kwa hiyo alipokuwa mtoto mdogo akapelekwa huko. Kwa hiyo mpaka amepata umri wa kukua, sawa, wa kubalehe huko huko South Africa. Kwa hiyo masomo yake kiasilimia tuseme 99 akawa anasomea huko South Africa. Kwa hiyo Sheikh Sharifu ni shekhe by professional kama ambavyo nimekuonesha hapa vyeti vya Al-Azhar Sharifu Misri amefanya, lakini pia ni mchumi, ana elimu ya uchumi kwa maana ana degree ya uchumi, ya masuala ya uchumi ambayo amechukua huko nchini South Africa. Kwa hiyo ana elimu ya dini, ana elimu ya kawaida, lakini pia ana karama ambazo amezaliwa nazo ambazo Mungu amempa hata kabla hajasoma, alianza kusoma Qur'ani. Kwa hiyo sababu ya elimu yake kuwa hivyo ni kwa sababu alipochagua yeye kusoma huko ndipo elimu yake ikaendelea huko huko mpaka alipohitimu insha Allah.
Labda Sheikh, nikija kwa upande wako sasa, Sheikh Abalqaasim, Jitambulishe kwa faida tu ya mtazamaji aweze kukufahamu na lengo hasa la kuandaa hii dua ya tarehe 3 mwezi wa pili inshallah ni nini hasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kwa hakika leo ni siku ya furaha na ni faraja kubwa, hasa kwa watu wale ambao kwamba wameshakata tamaa katika maisha yao. Sheikh Sharif Said John, kama tulivyosikia stori yake, sina haja ya kwenda huko. Tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2019, Sheikh Sharif Said John pamoja na matukio yote hayo na historia yote mlioambiwa, kitu gani ambacho amekiandaa siku hiyo na kwa nini atuite siku hiyo? Siku hiyo, ndugu zangu watazamaji, niwaambie kwamba sio siku ya kukosa, kwa sababu kuna watu wengi sana katika haya maisha ya kidunia tunaoishi wamepata shida sana, hasa katika maradhi yasiyoonekana katika maisha yao. Yaani kuna watu wanaumwa, wanakwenda hospitalini, halafu madaktari hawajui anaumwa nini. Inafika mahala hawajui wamtibie katika njia zipi. Sasa watu kama hao mara nyingi inakuwa maradhi yao yanatokana na njia za giza. Utaangalia zamani watu walipokuwa hawana ulinzi thabiti wa kujua nani atatusaidia katika matatizo yetu, watu walikuwa wanahangaika na kusaidiwa na viumbe visivyofaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaangalia katika Qur'ani anasema wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Allah anasema zamani kabla mtume hajaja na neema hii ya Uislamu, watu walikuwa matatizo yao na maradhi yao na shida zao wanajilinda kwa majini, wanajilinda kwa mashaitani, yani wanaingia mikataba na majini kuwasaidia kuwalinda na shari za wanadamu. Mwenyezi Mungu anasema fazaduhum rahaqa, hao majini waliokuwa wakijilinda kwao wakawazidishia upotovu. Kwa sababu hii Sheikh Sharif Said John alipogundua kwamba moja katika matatizo walionayo wanadamu hususan sisi wa Tanzania wana matatizo ya kupata maradhi ya kishetani, wana matatizo ya kupata maradhi ya kichawi, Sheikh Sharif Said John akaichagua siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kufanya dua kubwa mbili, na ndio sababu ya kuwekwa hapa leo kukwambia mtazamaji, kufanya dua kubwa mbili. Dua ya kwanza inaitwa alwiqayatul insan min aljini wa shaitani, yani dua ya kumkinga mwanadamu kutokana na majini na mashaitani. Na kinga katika Uislamu si dhambi. Mtume mwenyewe kaagiza tufanye kinga. Mfano, Mtume aliposema inna hadhihi alhushusha muhtadiratun, katika hadithi sahihi iliyopokelewa tena ipo katika kitabu cha Sahihi Bukhari, Mtume anasema inna hadhihi alhushusha, haya masehemu mnaokwenda kujisaidia nyinyi, muhtadharatun, masehemu haya huwa yanahudhuriwa na mashaitani. Mtume anasema katika vyoo vyenu, katika maeneo yenu ya haja huwa kunahudhuriwa na mashaitani. Kwa Mtume akatoa oda akasema, idha ata ahadukum, mmoja wenu atakapokwenda katika sehemu za vyoo, faliyaqul, aseme mtu huyo, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Hii ni kinga. Ukiangalia Mtume anasema mtakapotaka kuingia chooni ili msidhuriwe na mashetani na majini ya chooni, semeni Mungu tunajilinda kwako na majini wachafu wanaokaa chooni wanawake na majini wachafu wanaokaa chooni wanaume. Kwa kwanza hapa tunaona kinga si tatizo katika sheria za Kiislamu. Sasa Sheikh Sharif Said John ameiandaa kinga ya aina yake, ndio maana ikaitwa Alwiqayatul Jumla, jumla ya kinga ya matatizo yote. Yaani kuna kinga za kwenda chooni tu, kuna kinga za kujikinga unapokuwa kwenye safari usiingiliwe na majisu wabaya, kuna kinga unapokuwa unafanya jimaa usikutane na mashetani. Sasa Sheikh Sharif Said John ameamua kuandaa wiqayatul jumla. Wiqayatul jumla ni nini? Wiqayatul jumla ni kinga itakayomfanya mwanadamu aliyewahi kudhurika na mashetani na wachawi, kwanza ule uchawi au yale mashetani yatatoka siku hiyo, ikisomwa ya dua yatatoka. Lakini pili, hayatokuwa na uwezo tena wa kumrudia. Najua ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji kwa jumla, kitu ambacho Sheikh John alichokigundua, kuna watu wanakuja kumwambia matatizo yao, Sheikh, mimi nina kadha na kadha na kadha, lakini akimpa tiba, akimfanyia dua, akampa dawa, utakuta mtu yule baadaye, baada ya miezi kadhaa, anarudi na shekhe, nilipata nafuu vizuri, lakini nahisi maradhi yamerudi. Shekhe akaanza kujiuliza tatizo liko wapi? Akagundua kwamba kuna watu wanajitibia wao, lakini kumbe wale wachawi wao au wale mashetani ambao yamewafanyia matatizo hayo bado yapo yanawategea, ile nguvu ya dawa ikiisha yanarudi tena. Sheikh Sharifu ameandaa wikaya. Wikaya hii ni kwamba ukishafanyiwa dua hiyo, uchawi ule uliokuwa unakudhuru ama shetani yule aliyokuwa anakudhuru Hatopata nafasi tena ya kurudi kwenye maisha yako, never ever. Labda upate maradhi mengine, lakini sio yale uliokuwa ukiumwa mwanzo. Kwa wale ambao walishakata tamaa, wametibiwa sana, wamefanya dua sana, imefika mahala mtu anasema mi basi bwana, nasubiri hatima ya Mungu. Tunakwambia usikate tamaa. Sheikh Sharif Said John ameandaa dua ya wikaya. Kwa ya kwanza ni duaul wiqaya min aljinni, duaul wiqaya al-insan min aljinni wal insi. Anasema ni dua ya kumkinga mwanadamu kutokana na majini na mashaitani. Dua ya kwanza ni hiyo. Dua ya pili ambayo itasomwa siku hiyo ikiambatana na wikaya inaitwa duau ahlul badri. Hii dua kwenye masikio ya watu wengi sana ni maarufu, lakini haifahamiki undani wake na ukweli wake. Ikafika mahala mpaka watu wakawa wanatia mushkil. Sasa albadri imekuwaje? Ngoja niwaambie kitu watazamaji. Ahlul Badri, ukisikia inasoma duau Ahlul Badri, haina maana wanaombwa wale masahaba walopigana vita vya Badri, haina maana hiyo. Na katika wao hakuna hata sahaba mmoja mwenye uwezo wa kutatua tatizo la mwanadamu, ila matatizo yote yanatatuliwa na Allah. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, nadhani ni Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu anasema ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardh fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Allah anasema enyi majini na wanadamu. Angalia Mungu katumia nidaa ya kuwaita majini na wanadamu. Kwa nini? Alafu hapo utajiuliza kitu. Allah anasema ikiwa mtaweza kupenya mbinguni, toka lini binadamu akapenya mbinguni? Majini tunajua uwezo aliopewa anaweza. Binadamu anawezaje kupenya mbinguni? Allah anajua kwamba kuna wanadamu wana uwezo wa kuwafanyia wenzao matatizo. Ndio maana aya hii Allah anasema sasa nyinyi wanadamu na majini, kama mtakuwa mna uwezo wa kupasua mbingu, yani kama mtaweza kuingia katika maisha ya mtu kumletea matatizo, ingieni. Lakini Mungu anasema hamtoweza kulifanya hilo ila kwa nguvu zangu. Kwa hiyo Sheikh Sharif Said John atakachokifanya siku hiyo katika duau Ahlul Badri ni kuzuia kwanza yale matatizo, maradhi yanayotokana na mashetani na majini na wachawi kuingia katika mwili wa binadamu, lakini kurudisha vitimbi vyao. Yani kama kuna mchawi aliyewahi kukuroga, ukifanya dua hii ya Ahlul Badri siku hiyo, basi yale maumivu unayoyapata wewe, yule mchawi wako atapata vile vile kama ulivyopata wewe, lakini yule shaitani ambaye alikuwa anakuumiza wewe huko alipo atapata maumivu vile vile. Kwa hiyo duau Ahlul Badri ni dua ambayo itasomwa siku hiyo. Kwa hiyo duau Ahlul Badri itakayosomwa, tuna uhakika Mungu atatuletea ulinzi wa ziada kuja kutusaidia, na hapo ndio mwisho ya wachawi na mashetani kusumbua katika maisha yetu. Kwa wewe ambao umekata tamaa, muda mrefu umeteseka, tunakwambia tarehe 3 mwezi wa pili 2019, chukua familia yako, njoo tumlilie Mungu, tukuwekee wikaya, hutosumbuliwa tena na maradhi ya kijini, wachawi na mashetani insha Allah.
Labda Sheikh Abalqaasim, nikushukuru sana kwa maneno machache mazuri na matamu ambayo umeongea kwa faida yako mtazamaji, wewe pamoja na mimi. Tunatakiwa tukutane pamoja siku ya tarehe 3 mwezi wa pili inshallah. Lakini nikirudi kwako kwa faida ya mtazamaji, kwa nini wanadamu mikosi na majini yanakuwa yanatuandama sana labda?
Naam, hii ni story ndefu. In short ni kwamba wanadamu tuna vita vya asili na majini. Yaani lazima kwanza tukubali, japokuwa kuna watu hawaamini elimu ya majini kwamba kuna jini kweli, hasioamini yule ambaye kwamba hajafikwa na ya matatizo. Na kuamini uwepo wa majini si lazima uwaone, kwa sababu viko vitu vingi sisi hatuvioni na tunaamini vipo. Kwa mfano roho, nani anajua, nani kaiona roho? Lakini tunaamini kuna roho ambayo ikitoka inakufanya upoteze maisha, na viko vitu vingi sana. Kwa hiyo sababu ya wanadamu kuwa na matatizo ya mikosi inayotokana na majini na mashetani ni ugomvi wa asili. Ibilisi alipopewa taarifa alipokuwa mbinguni kwamba baba zako na babu zako walikuwa wanaishi duniani, Mungu akawasambaratisha. Sasa Mungu anaandaa kiumbe mwingine kuja kuishi duniani. Allah aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, akapata wivu na husda. Ibilisi akasema huyo kiumbe anayekuja duniani kama khalifa, yani kama kiongozi, sitokubali aendelee kuihudumia dunia wakati babu zangu waliangamizwa. Ndo akaweka bifu kuanzia hapo. Kwa hivyo sisi tuna vita vya asili na majini, hawatokubali tuwe salama. Ndio maana kwenye biashara zetu wanaingia. Kuna watu leo wanafanya biashara, Lakini akifanya biashara zake anauza anamaliza, faida haioni. Wale wanaitwa ghuli, kuna majini wanaitwa ghuli, machuma ulete. Na watu wenye matatizo haya kwenye biashara zao, tarehe 3 mwezi wa pili, hebu fika tufanye dua, utaona kitakachotokea. Hakuna mchawi atakayegusa tena biashara zako insha Allah.
Labda tu kwa kumwelekeza mtazamaji, kwa sababu nimeweza kuongea na wewe Sheikh Abalqaasim, Sheikh Ibrahim nimeweza kuongea naye, hawajajua wapi kongamano hili litafanyika hasa.
Naam, kongamano litafanyika kituoni kwa Sheikh Sharifu Said John, ambapo ni Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga. Wewe ukifika tu nyumba nambari 14 Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, ukifika hapo umeshafika tayari kituoni kwa Sheikh Sharif Said John, ndipo patakapofanyika tukio zima. Ni siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kuanzia majira ya saa 1 kamili. Ufike mapema na familia yako ili upate nafasi za karibu zaidi insha Allah.
Kwa utambulisho tu zaidi, labda akishuka kituo gani na akiulizia nataka kwenda sehemu fulani, itakuwa ni rahisi zaidi kwake.
Naam, kuna anaweza kushuka kituo cha usalama, anaweza kushuka kituo cha Mwembe Chai. Katika vituo hivyo akishuka atakuwa amefika moja kwa moja kwa Sheikh Sharif Said John. Na niwakumbushe kitu kimoja kingine, siku hiyo pia kutakuwa na vichinjwa, tutachinja kwa maana ya kumwaga damu kama kafara, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituambia kwenye Qur'ani tukitaka mafanikio, maana sio dua tu ya kuwapiga wabaya wetu, bali pia dua ya kuomba riski za halali, ya kuomba kufungukiwa katika mambo, kuondoa nuksi. Kwa hivyo tukichinja itakuwa ni sababu ya kuondosha mabalaa mengi. Allah alimwambia Mtume katika Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka.
Rabbika wanhar miaka
Kwa hiyo ukichinja na kuswali faida zake ni mbili. Allah anasema moja, inna shani'aka wal abtar.
abtar.
Mungu anasema waliokubugudhi, wanaokutesa na kukudhalilisha. Unajua Mtume Maka alikuwa anateswa sana, wanamtukana, wanamdhalilisha. Allah akasema unataka tuwakomeshe wanaokudhalilisha, basi swali na uchinje. Kwa siku hiyo tutachinja ng'ombe, na ng'ombe hatakuwa mmoja, za kuwa wawili watatu, lakini tutachinja ng'ombe wa kutosha. Ng'ombe wao watafanyiwa nini? Kama alivyozungumza al-akhi Sheikh Ibrahim hapa kwamba ng'ombe hawa wengine tutapeleka sadaka kwa mayatima, wajane na watu wasiojiweza, lakini ng'ombe mmoja atafanyiwa dua maalum. Iko dua ambayo sasa hivi hautaki kuiweka wazi kwa sababu ya usalama, lakini siku hiyo hiyo dua itasomewa, atasomewa ng'ombe mwenyewe, alafu kila aliyehudhuria atapewa kipande kimoja cha nyama huyo ng'ombe aliyefanyiwa dua. Atakapokula nyama ile, kwa sababu ina dua, kama kuna sihiri ndani ya matumbo yetu. Unajua kuna watu wana shida, wengine wana mauchawi wa nje, wengine wa ndani. Sihiri ziko sampuli tatu. Mwanachuoni anaitwa Sahibul Badil amezigawa sihiri katika sampuli tatu. Anasema kuna sihiru khariji, kuna sihiru dakhili na kuna sihiru almushtaraka. Yani kuna uchawi wa nje, kuna uchawi wa ndani, kuna uchawi wa kushiriki vyote viwili. Sasa kuna wengine tutawafanyia dua lakini matatizo yameshapandikizwa ndani ya tumbo. Kwa ile dawa, ile dua itakayosomewa yule ng'ombe, akipewa yule mtu kwenda kuitumia ile nyama, itakuwa ndiyo sababu ya kuondoa matatizo ndani ya tumbo lake inshallah.
Kwa faida tu ya mtazamaji, tarehe 3 si mbali, kituoni hapa Albayan Dua Center, kwamba anahitaji kuwa na kiingilio chochote ama sadaka yote anatakiwa kuja nayo tarehe 3,
Naam. Tayib. Hatukupenda kuweka sadaka shoti, lakini kuna sababu zilizofanya mpaka tumeweka sadaka. Sababu kuna hawa wanyama tumesema wanatakiwa wanunuliwe, na ng'ombe kama tunavyojua Tanzania ng'ombe ni ghali sana na hawi mmoja. Lakini pili, Sheikh Sharif Said John atatengeneza dawa maalum. Dawa hii kila atakayehudhuria atapewa kwenda kuitumia ndani kwake kwa ajili ya kufukiza na taratibu nyingine atakazoelekezwa. Sasa hivi vyote vinahitaji gharama. Tukasema basi mtu yeyote atakayekuja katika hiyo dua atashiriki kwa kuchangia shilingi 10,000. Kwa nini? Kwa sababu dua hii katika masharti yake ni lazima uchinje. Allah akasema faswali lirabbika wanhar. Tukikwambia uchinje wewe peke yako, kila mtu aje na ng'ombe wake, hatutoweza. Au kila mtu anunue mbuzi, hatutoweza. Badala yake shilingi 10,000 utakayochangia itatumika kununua wale ng'ombe, itatumika kutengeneza zile dawa maalum za kuwapa kila alohudhuria kwa ajili ya kwenda kupata kinga na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo insha Allah, insha Allah, mtu anatakiwa achangie sadaka ya shilingi 10,000 tu atakapojiandikisha mapema. Maanake kuanzia sasa namba zetu za simu zinapita hapo, atachukua hizo namba, atapiga, ataelekezwa namna ya kuchangia na kushiriki katika hiyo dua kwa shilingi 10,000 insha Allah.
kama vile ambavyo umetanabaisha awali. Kuna waaliko wengine ambao labda ni mashuhuri au maalum.
Naam, kama nilivyosema mwanzo, tunataraji kuwa na mashehe wengi. Kwanza wengine ni wageni kutoka nchi jirani, lakini wengine ni hapa hapa Tanzania, lakini pia Tunataraji inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tuwe tumpate shekhe wa mkoa. Lakini pili, tunataraji pia Mwenyezi Mungu akipenda katika siku hiyo tuwe naye Imamu Sheikh Walidi ambaye pia ni imamu wa msikiti wa Kichangani na mashekhe wengine wengi. Kwa hiyo ni siku ambayo kwa kweli tunahitaji kuwa na mashekhe wengi, kwa sababu kila shekhe ana ujuzi wake, kila shekhe ana karama zake. Kwa hiyo kila mmoja akimsomea mtu dua, kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu. Na mimi niwaombe tu watazamaji wetu wajitahidi kujiandikisha mapema. Kwa nini? Kujiandikisha mapema kuna faida zake, kwa sababu kabla hatujafika wiki ya mwisho tutakuwa na maelekezo fulani ambayo pia tutakuwa tukiwapa wale watu ambao tayari watakuwa wameshajiandikisha mapema. Kwa hiyo ni vema, japo kwamba hata mtu atakayekuja siku hiyo pia ataandikwa, lakini ni vema watu wakajiandikisha mapema. Na utaratibu ni kama alivyosema ABALQAASIM kwamba unatoa hiyo sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa maana ya mtu mzima, lakini pia mtoto mdogo kuanzia miaka 13 kushuka chini unaruhusiwa kuja na watoto wawili ambao ni bure, lakini kuanzia miaka 14 mpaka 15, 16 angalau yeye utamlipia sadaka ya shilingi 5,000. La kama alivyosema ABALQAASIM, unaweza ukashukia Mwembe Chai, aidha Magomeni Kagera, sawa, ukashukia hapo, au ukashuka kituo cha Nasari ukashukia hapo. Ukishuka hapo basi ukimuuliza mtu yoyote hapo Mwembe Chai, boda boda yoyote, kwa Sheikh Sharifu mtaa wa Zinga ni wapi, watakuonesha tu ni hapo nyuma, utakuwa umefika moja kwa moja. Kwa hiyo ni vyema namba hizi za simu zinazopita na nikutajie tena ili angalau upate uhakika zaidi. Namba za simu ni 0653 0653 73 23 03, 0653 73 23 03, au unaweza ukapiga 0718 39 86 12, 0718 39 86 12, na hizo namba ambazo ndizo zinazopita hapo chini. Hakikisha unajisajili mapema kabla siku haijafika, itakuwa ni jambo zuri sana. Piga simu upate maelekezo namna ya kujisajili, uweze kujisajili. Kikubwa nataka niwaambia tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kukata tamaa. Mwenyezi Mungu tunaye, Mungu anatusikiliza na inshallah atatupatia majawabu makubwa kabisa. Karibuni sana inshallah.
Mpendwa mtazamaji ambaye tuko pamoja katika online hii, hiki hapa ni studio ya Al Bayan Dua Center ambapo leo nilikuwa na wageni ABALQAASIM pamoja na Sheikh Ibrahim ambao kwa pamoja wameweza kuzungumza lengo hasa la kongamano kubwa kabisa la tarehe 3 mwezi wa pili 2019. Inshallah tujumuike pamoja. Maelekezo yametolewa. Kama unapitia barabara ya Tandale kama tulivyozoea, basi ukishuka kituo cha Nasar ulizia tu mtaa wa Zinga nyumba nambari 14 utakuwa umefika. Lakini pia nambari za simu ambazo zinapita hapo chini kwenye simu yako ya mkononi, unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja uweze kufika katika kituo. Kongamano hili ni kubwa, linatuhusu mimi, wewe na mwingine. Wote tunakaribishwa, Muislamu na sio kwa Muislamu. Hakika ni dua kubwa sana ambayo itafanyika. Lengo ni kusafisha miili yetu. Nikushukuru sana kuungana pamoja nasi, lakini pia nikushukuru Sheikh ABALQAASIM kuwa pamoja nami siku ya leo. Sheikh Ibrahim nikushukuru pia kuwa pamoja. Labda Sheikh ABALQAASIM, kwa kumalizia tu neno lako la mwisho unamwambiaje Mtanzania ambaye labda yuko nje ya Dar es Salaam sasa?
Neno langu la mwisho, la taknatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa. Jamani, Mungu yupo na anatusikia na anataka tumuombe. Ud'uni astajibu lakum. Sheikh Sharif Said John hana uwezo wa kukuondoa kwenye matatizo, lakini kapewa kipaji maalum, anasikilizwa na Mtume anasema inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mungu anao watu katika dunia wakitaka na Mungu kataka. Miongoni mwa watu wao Sheikh Sharif Said John, kwa sababu tumemshuhudia kafanya mengi. Kwa hivyo karibuni sana, tumuombe Mungu tuondokane na matatizo mbalimbali yanayotukabili inshallah.
Sheikh Ibrahim, kwa kumalizia tu neno lako la mwisho.
Kwa kumalizia, niwaombe insha Allah wote kwa pamoja, kumbuka familia yako. Kama unaipenda familia yako, basi usiwe mbinafsi, usije wewe peke yako. Hakikisha unawasaidia na familia yako waweze kupata jambo hilo kubwa kabisa na muhimu. Niwakumbushe, ni siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019. Muda ni kuanzia majira ya saa 3 asubuhi kisomo kitaanza, lakini vyema ukajitahidi kuwahi kama alivyosema ABALQAASIM saa 1 kamili au saa 2 uwe umeshafika katika eneo letu, katika ukumbi wetu, katika kiwanja chetu cha kufanyia shughuli hiyo kubwa kabisa ya dua, kwa sababu mashehe watafika mapema kwa ajili ya utaratibu huo insha Allah. Karibuni sana.
Mimi tu nimalizie kwa kusema ndoa zetu zinayumba sana, sisi wenyewe biashara zetu haziendi vizuri, lakini hata watoto tunawazaa hawafanyi vizuri mashuleni na madrasa ambapo wanakwenda. Dua hii itakusaidia wewe, itanisaidia mimi na itasaidia watoto wetu. Tumeambiwa hapa mtoto chini ya miaka 13 unaweza kuja nao wawili kwa shilingi 5,000.
Kuanzia miaka 14 basi unaweza pia kuja nao wakapatiwa kile ambacho kinastahili kufanywa kwa mwanadamu Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Nikukaribishe sana. Hapa ni Albayan Dua Center, Magomeni, Kagera, jijini Dar es Salaam. Karibu wewe na mwingine. Ahsantum bi khair.